Viongozi wa Azimio na Kenya Kwanza wanapotarajiwa kuandaa kikao chao cha kwanza baada ya pande zote mbili kuwateua wanakamati wao.
Good morning, members of the press.
Leo muungano wa Kenya Kwanza umewateua mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, seneta mteule Esther Okenyuri, seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mbunge wa Eldas Adan Keynan, mwakilishi wa kike wa Taita Taveta Lydia Haika, mbunge wa Tharaka George Murugara na seneta wa Bomet Hillary Sigei. Muungano huu ukiahidi kuwa katiba ya Kenya itakuwa msingi mkuu wa majadiliano yao.
Parliamentary Group reaffirms our commitment to the rule of law and constitutionalism and appreciates the role of the opposition to oversight and criticize government.
This PG today has directed our team nominated in this bipartisan process to strictly adhere to our constitution and the established laws of the land.
Muungano huu aidha umeahidi kutojadiliana na wanaazimio kuhusu kurejeshwa kwa mpango wa ruzuku wa bidhaa kama vile unga, wakisisitiza mpango huo ulifeli wakati wa serikali ya handisheki.
What we are not willing to engage is the failed policies that were done under the handshake government, where as we speak today, the Auditor General has flagged that 34 billion Kenya shillings cannot be traced. If you meet the millers, they will tell you they haven't been paid.
You are also aware that the same program has been questioned by none other than the Auditor General and the Comptroller of Budget, that the subsidy programs that they are now trying to blackmail government to reinstate were programs that were designed to loot billions of shillings from the Kenyan people.
Kando na hayo, mapendekezo ya wanaazimio kuhusu kufunguliwa kwa sava za IEBC na kurejeshwa kwa makamishna waliojiuzulu wa IEBC umeonekana kupingwa vikali na Wanakenya Kwanza wakisema.
On IEBC servers, that matter was well addressed by the Supreme Court. The opposition is within its rights to seek a review under the Constitution and under the law from the Supreme Court on the issue of any servers that they think was not done by the Supreme Court. They can go back to the same Supreme Court.
Usemi huu unajia wakati ambao Rais William Ruto amerejelea kauli ya kuundwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani atakayekuwa anafadhiliwa na serikali ili kusitisha uharibifu wa mali anayosema yalishuhudiwa wakati wa maandamano.
Is the same reason that hopefully through the bipartisan process we can also get our opposition away from street battles and also afford them an opportunity with a leader of opposition infrastructure funded by the government of Kenya, again to perform their function of holding government to account.
Zablon Macharia, Undugu TV.